Herrn. Wir wissen, bei ihm ist alles möglich.
Sifa na shukrani ziwe kwa Bwana.
Bewahren.
Tunajua kwamba pamoja naye mambo yote yanawezekana. Anaweza kutulinda na anataka siku zote atulinde. Anataka aweze kuwa pamoja na walio wake, na ni hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Na wakati tunaposoma ndani ya maandiko tunaona ya kwamba wale wote walioweka matumaini yao ndani ya Bwana hawakupata haya, lakini siku zote walikuwa wakitoka wakiwa washindi. Na naamini
Uns für diese Zeit,
ya kwamba ni hivyo hivyo pia kwa ajili yetu ndani ya wakati huu,
dass wir nicht zu Schanden werden,
ili nasi tuweze kuweka matumaini yetu ndani yake, ili tusiweze kupata haya, lakini pia nasi tuweze kutoka tukiwa washindi.
ehe wir beten,
Ningetaka kose kuweza kuongeza juu ya hiyo neno moja
von Vers 8,
mbele tuombe.
der Kuschit, Zera
Neno lilo katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura 14 mstari wa 8,
von einer Million Mann und mit
mstari wa 9 Kiswahili. Kisha Zera Mwethiopia akatoka juu yao, mwenye jeshi la elfu elfu na magari 300, akakuja Maresa.
entgegen
Mstari wa 10 Kiswahili. Asa akatoka kukutana naye, wakapanga vita katika bonde la Zefata karibu na Maresa.
seinen Gott an,
Naye Asa akalilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana,
zu helfen ist bei dir kein Wunder.
hapana kuliko wewe kwa kusaidia, ama katika muhodari, ama kwa yeye asiye na nguvu.
So hilf uns, Herr,
Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya makutano makubwa haya.
auf dich setzen wir Vertrauen, Namen. Du bist der Herr, unser Gott,
Wewe e Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu,
soll dir gegenüber.
hata mutu asikushinde wewe.
Da schlug der Herr
Mstari wa 12.
vor Asa,
Basi Bwana akapiga Waethiopia mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Waethiopia wakakimbia.
aber verfolgten sie
Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, na wengi wakaanguka katika Waethiopia hata
davon kam,
wasiweze kupona,
den Herrn und seinem Heer völlig
kwa sababu waliangamizwa mbele ya Bwana na jeshi lake.
denn eine Gewalt
Na hawa wakachukua nyara nyingi sana,
Städte rings um Gerar.
wakapiga miji yote pande za Gerari, kwa sababu hofu ya Bwana ikawafikia, nao wakateka nyara nyingi sana katika miji hiyo yote, kwa kuwa zilikuwa na nyara nyingi sana ndani yao.
Ein Schrecken über sie. Eine reiche Beute bemächtigten sie sich
Mstari wa 15, wakapiga hema za ng'ombe
als Beute weg.
vile vile, wakachukua kondoo wengi na ngamia, wakarudi Yerusalema. Akose pia andiko ingine kwenye sura 15 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana ikafikia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka kukutana na Asa akamwambia, munisikilize e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana ni pamoja nanyi mukiwa pamoja naye,
Ihr ihn sucht, lässt er sich
nanyi mukimutafuta ataonekana kwenu, lakini kama mukimwacha yeye atawacha ninyi. Mstari wa 3.
ohne den wahren Gott
Tangu siku nyingi Israeli wamekuwa pasipo Mungu wa kweli, wala hawana kuhani anayefundisha, wala hawana sheria. Mstari wa 4. Lakini wakati walipogeukia Bwana Mungu wa Israeli katika matata yao, wakamtafuta akaonekana kwao. Mstari wa 5.
Sicherheit
Katika siku ile hakukukuwa salama kwake aliyetoka wala kwake aliyeingia, ila mafadhaiko makubwa juu ya wenyeji wote wa nchi.
wurde von dem
Mstari wa 6. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na muji juu ya muji, kwa sababu Mungu aliwafadhaisha kwa matata yote.
Aber seid
Mstari wa 7. Nyinyi muwe na nguvu, Wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu. Mpaka hapa, ili neno takatifu na la damani la Mungu
Etwas Wunderbares.
ni kitu fulani cha ajabu kwangu mimi mwenyewe. Shairi ya 7 kwenye sura 15 imegeuka kuwa kubwa kwa ajili yangu, na kisha niweza kuwazia kuhusu sisi sote, ili Mungu atupatie neema ili tusiweze nasi pia mikono yetu isilegee.
An uns zurück denken,
Haleluya! Na kisha inasemeka,
euer Tun wird belohnt werden.
kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 15 mstari wa 7. Hiyo ni ajabu sana, tumekwisha kuisema.
Dem Volke gekommen ist,
Nasi tunaona hapa iliyotimilika ya yale ambayo iliweza kufika juu ya taifa iliyoweza kuiita Bwana na kulilia Bwana. Hakuacha wao wenyewe, lakini alisikia kilio cha taifa lake. Na kweli kweli
und wie wenige es sind, darauf an, wie sie
kwa ajili ya Mungu sio hesabu inayohesabilika, yaani inayohesabilika ni namna ambayo tunaweza kusimama kulingana na Mungu, kwa maana Mungu alikamata nafasi ya kwanza na taifa likasimama nyuma na kumfuata, na ushindi kakuwa kwa upande wao. Ndugu na dada, inawezekana ya kwamba taifa la Mungu linaweza kuwa kama vile wakupoteza, lakini msijisumbue. Pamoja na Mungu wetu tutapata ushindi. Pamoja na Mungu wetu tunaweza kusonga mbele kama vile nao walisonga mbele katika wakati huu, ya kwamba Bwana yuko pamoja nanyi. Azaria alisema hivyo, ndiyo mtu huyo.
euch zu ihm haltet.
Azaria alisema hiyo, huyo mtu wa Mungu, ya kwamba wakati wote mnapokuwa mkifungana na Mungu, na waza ya kwamba nasi pia hataki kuweza kutengana na yeye, lakini nasi tuweze kunataka tuweze kushikamana naye na neno lake, kwa maana tunajua ya kwamba tunahitaji uvumilivu au uvumilivu ya kweli. Ina Biblia inasema hapa katika Agano Jipya, inaandikwa hapa katika Waebrania sura 10:35.
Hebräer vom Vers 35.
Waebrania sura 10 mstari wa 35. Basi msitupe matumaini yenu, kwa maana yana thawabu kubwa. Haleluya.
Euch Not, damit ihr
36, kwa sababu mnahitaji uvumilivu au saburi, ili mukikwisha kufanya mapenzi ya Mungu mupate ile ahadi. Amina. 37, kwa kuwa bado kidogo sana, yeye anayekuja atakuja, wala hatakawia. 38,
aus Glauben
lakini mwenye haki ataishi kwa imani, naye kama akirudi nyuma, roho yangu haina furaha naye.
Aber haben
Mstari wa 39, lakini sisi si watu wa kurudi nyuma kwa kupotea, lakini sisi ni pamoja nao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Na waza ya kwamba neno hili akosa zinaweza kujulikana kwa ajili yetu sisi sote. Sasa iko namna gani inahusika, namna gani kweli kweli, iko namna gani katika matendo? Tunaweza kujua neno hili kwa kuijua tu, na tunaweza kuweza kusoma katika hata mara 100, lakini wakati napohusu wakati wa kuvumilia kweli kweli, ndugu, tunahitaji mtu, nahitaji huyo mtu, na huyo mtu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitaji nguvu zake, tunahitaji Roho wake, tunahitaji ili atembee pamoja nasi, naye aliahidi ili aweze kuwa pamoja nasi. Anarudia tena mstari wa 39, lakini sisi si watu wa kurudi nyuma kwa kupotea.
Hätten erschrecken müssen.
Nasi tunaona katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura 14 wangeliweza kuogopeshwa kwa sababu maelfu na maelfu walikuwa wameamka kwa ajili yao, walikuwa watu 300,000. Ilikuwa ni hesabu kubwa sana ya watu, na tuweza kuiishi katika siku zetu. Huyo Israeli mdogo
Wenn Gott im Plane ist, liebe
na hiyo nguvu kubwa, lakini wakati Mungu iko pamoja mpango huo wao, hapo pale, ndugu na dada, mambo yanakuwa tofauti, kwa maana Mungu iko katika mpango na yote inapaswa kuwa chini yake. Na ndiyo maana nasi pia tunafurahi na tunashukuru kwa maana tumeweza kuja jioni hii ili tuweze kuita kwa imani jina lake la utukufu, ili tuweze kumsifu, ili tuweze kumtukuza, ili tuweze kumletea sifa na heshima. Amina.
gerufen,
Mstari wa 10, Mambo ya Nyakati ya Pili 14.
Gott an und betete, um zu helfen.
Naye Asa akalilia Bwana Mungu wake akasema, Hapana kuliko wewe kwa kusaidia, ama katika modari, ama kwa yeye asina nguvu. Sifa na shukrani kwa maana neno liliweza kuandikwa. Mstari wa 10.
Denn auf dich setzen wir unser Vertrauen.
Utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi tumekutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja kwa juu ya makutano haya makubwa. Ndiyo, hii ni kitu fulani cha ajabu kwa jina la Bwana. Na ni kwa jina la Bwana ndio waliweza kutoka wakipigana makutano hayo makubwa, na ushindi ulikuwa kwa upande wa Mungu. Tuweza kusoma, tulisoma yale yote waliweza kufanya. Tuliweza kusoma namna gani waadui waliweza kushindwa. Ndugu na dada, ushindi huo kwa upande wa Mungu, upande wa taifa la Mungu. Nasi naomba hasa tuweze kuvumilia ili tusiweze kutupa matumaini yetu ambayo iliyo na thawabu kubwa. Na hivyo tunashukuru kwa maana tunaweza kuabudu. Sasa tusimame ili tuweze kuomba pamoja. Mungu mwaminifu, tunakushukuru kutoka kilindi cha mioyo yetu kwa ajili ya siku hii na kwa ajili ya saa hii. Tunakushukuru pia kwa ajili ya nyimbo hizi za damani. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ulitupatia Bwana. Kama neno lako au lingeliweza kuwa limepewa kwetu, tungeliweza kusimama juu ya nini? Tungeliweza kutazama nini Bwana? Lakini wewe ni nguvu zetu na uwezo wetu. Nasi pia katika saa hii ya jioni tunatazama si wanadamu na si kwenye wafalme na wenye uwezo. Hapana. Wanadamu wanaweza kutupatia nini? Watu wanaweza kutufanya nini Bwana? Tunakutazama wewe, wewe uliye hai, wewe wa kweli mwaminifu. Kwa maana wewe ulikuwa na unabaki kuwa mwaminifu Bwana. Iwe katika Agano la Kale na ndani ya Agano Jipya, wewe unabaki yule yule jana, leo na hata milele na milele. Tunakushukuru Bwana kwa maana siku zote ulikuwa ukisaidia taifa lako, nasi pia ulitusaidia. Tunaweza kusema hivyo hapa na tunaweza kutuletea utukufu na maabudu. Tunasifu neema yako, tunasifu jina lako la ajabu, na tunajua ya kwamba utaendelea kuwa pamoja na sisi. Bariki pamoja nasi taifa lako lote mahali pote katika eneo zote, na uendelee kuwa pamoja nasi na uendelee kutuzungumzia kupitia neno lako takatifu na la damani. Kwa jina lako upewe utukufu na mabudu. Amina.
Dem Herrn für seine Gnade und Treue. Wir haben
Sifa na shukrani zote kwa Bwana kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake. Tumekwisha kusikia maneno ya utukufu ya Mungu, nasi tunaingia ndani, tunapenya ndani na tunaangalia mpaka mwisho.
Auf das Ende schauen. Wir müssen hinaufblicken, damit wir nicht zu
Tunapasha kutazama mwisho, tunapasha kutazama juu ili tusiweze kupata haya.
Zeit
Kwa hiyo
mögen manche Kämpfe und
akoso unaweza kupita katika vita nyingi na vikwazo vingi, lakini kwa mwisho
offenbar geworden sein,
itaonekana
dass der Herr als Sieger hervorgegangen ist, wir mit ihm.
ya kwamba Bwana alitoka akiwa mshindi, nasi pamoja naye. Amina.
Nur er, sondern auch mit ihm.
Sio yeye tu, lakini nasi pamoja naye.
Ist noch nicht so offenbar geworden. Aber die Heilige
Haijaonekana bado, lakini maandiko matakatifu yanazungumzia.
Das Schöne dabei ist,
Na iliyo njema ndani ya kitu hicho ni kwamba ni kweli
genau so sein wird.
na kwamba hayo yatafanyika kama vile ilivyoandikwa. Mungu
Alle Dinge im Voraus
alikuwa amekwisha kuandikisha tangu mwanzo mambo yote ambayo yaliyo mbele yetu,
vor uns liegen.
hata kama
Oder wenn wir zurückschauen,
ingali hata inaweza kuwa kwa miaka 1000 mbele yetu, au kama tunaweza kutazama nyuma kwa wakati huo, hiyo miaka 3000 ilikuwa imekwisha kutangazwa.
Gott hat
Mungu alikuwa amekwisha kuandika kuhusu mbingu mpya, dunia mpya, Yerusalemu mpya.
als göttliche Tatsache schon
Juu ya yote alikuwa amekwisha kuandika juu ya mambo hayo yote, kama vile ilikuwa imekwisha kuwa kitendo cha kiungu. Na hapo sasa nasi hatuna hitaji ya kujisumbua na kitu, hata kama naweza kukubali ya kwamba mara nyingi nakuwaka na
eine Leichtfertigkeit,
huzunishwa sana na shida,
dass man über alles besser hinweg
naweza kuwa na mawazo isiyokuwa na
heute hier kein
bila kujisumbua.
ili niweze kuwa na uwezo wa kuweza kuvuka mambo hayo vizuri.
Hat einen
Na waza ya kwamba hakuna mtu wa rangi nyeusi hapa leo, lakini watu weusi wanakuwaka na hali yao nzuri sana, wanakuwaka na furaha sana saa yote, wanakuwaka na furaha sana.
immer froh.
Sijui kwa sababu gani mambo yote yanakuwaka vizuri kwa ajili yao, lakini kwetu sisi inakuwa kama vile tofauti, na sio kose, sio mara nyingi. Ndugu yangu mahali pote, ndugu yangu Arthur yuko hapa, Johnny hapa? Hapana, naweza kusema kitu fulani. Anakuwaka na furaha siku zote na anasemaka kila siku, ndugu, ndugu, sikia Ewald,
Wer gegen mich der muss doch nicht
Mungu ni wangu na yule anayepingana na mimi hawezi kuwa kose mtu mzima huyo.
bei mir selber.
Na niweza kujiambia mimi mwenyewe ni kweli, ana haki, ana haki.
Der hat recht. Der hat das schlicht und einfach über die Lippen gebracht.
Alisema hiyo kitu tu kwa unyenyekevu, anasema ya kwamba Mungu ni wangu
Gegen mich ist.
na mtu anayepingana na mimi hawezi kuwa mzima.
Und manchmal ist solchen Aussprüchen doch eine ganz große Wahrheit.
Na mara nyingi kuna kweli kubwa ndani ya matamshi kama hayo, na nawaambia nani anayepingana na sisi ni shetani,
Und zurechnungsfähiger, den kann man nicht
na yule anayemfuata naye ataendelea kuwa mjinga zaidi na zaidi, na hawezi hata kumkamata kwa makini au kwa mtu mzima.
Zeit dauern, aber
Na wakati yote muda inapita na mambo yanaendelea kuwa mbaya. Lakini kama tunaweza kushika ya kwamba Mungu alijiamuria mwenyewe kwa ajili yetu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, Mungu iko kwa ajili yetu, alionyesha,
und das wird ja auch, ich hatte
hakuyasema tu, na yeye hatabadilisha hiyo,
Bruder Schmidt hat ja,
hataibadilisha hata kamwe. Ndiyo ndugu Schmidt amekwisha kuyatamka
das muss ich auch mal bekennen, auch über Predigten
mara nyingi, siku yake na shukurani, na upasha kukubali hiyo muda kwa muda.
zum bin ich manchmal,
Ndiyo inaweza kuwezekana kwamba siku yake na shukurani sana kwa ajili ya mahubiri ambayo ndiyo baraka sana kubwa kwa ajili ya wengine, na kose Mungu anaweza kuibadilisha hiyo ndani mwangu.
war niemals
Nataka hiyo kweli, sitaki kuwa wa kujifurahisha,
undankbar sein.
lakini sitaki kuwa mtu asiyekuwa na shukurani. Sitaki kuwa mtu asiyekuwa na shukurani mbele ya Mungu, kwa maana Mungu alifunulia neno lake kwa namna iliyo ya kimaajabu sana. Mara nyingi wakati tunapoona watu wakikata tumaini au wakitengana na kweli, hapo sasa
Dann werde ich aus dem Gleichgewicht geworfen,
ninakuwa kama vile nakosa salama,
werde, sondern aus dem inneren Schmerz.
na si kwa sababu ninakosa matumaini, lakini kwa sababu ninateseka ndani, nateseka kwa ndani juu ya hiyo.
Dem Weg der Wahrheit
Ninateseka nikiona watu ambao waliofuata njia ya Bwana, waliofuata njia ya kweli katika miaka mingi, na kisha tena baadaye hawamfuate au hawafuate njia hiyo. Hiyo inanipatia maumivu ya ndani.
Aber auch da hinweg gehen mit Gottes Hilfe, der Herr,
Lakini tungeliweza pia nasi tuweze kuvuka hayo yote kwa neema ya Mungu.
dass viele hinter sich gingen
Bwana alifanya mazoezi ya hiyo
und dann später irre geworden
kwa kiwango ambayo watu wengi waliokuwa wakimfuata, waliomfuata kwanza na kisha tena wakapotea wakafuata njia zao.
ans Ende.
Sasa heri mtu anayedumu mpaka mwisho katika neno la Mungu, ndani ya njia za Mungu, ndani ya uhakika wa juu ya kwamba iko katika neno la Mungu na pia aweze kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengi wanaowaza ya kwamba wako katika mapenzi ya Mungu
Im Worte Gottes.
na ijapokuwa hawako katika neno la Mungu. Sasa namna gani mtu anaweza kuwa katika mapenzi ya Mungu na kisha asiweze kuwa katika neno la Mungu?
Das ist
Haiwezekani.
Gott seinen Willen
Na ni ndani ya neno ndimo Mungu alifunua neno mapenzi yake, na ni wakati tunapokuwa katika neno ndipo tunakuwa katika mapenzi ya Mungu na si tofauti na hiyo.
wunderbar. Gott ist,
Na ni ajabu sana, Mungu ni mwaminifu.
im Einleitungs,
Kama vile tumekwisha kusikia neno la kuanzisha, pamoja na Mungu
weil Gott allmächtig ist. Alles andere
tunafanya kitu cha juu sana, kwa maana Mungu ni wa uwezo na ingine yote imekwisha kushindwa.
sagen, aber vor Gott ist das ja schon.
Inaweza kupandisha kichwa, inaweza kusema kitu fulani au kufanya kitu fulani, lakini kwa Mungu yeye hiyo yote imekwisha kuwa ushindi iliyoweza kumalizika.
Ila tu ni adui ndio anatupatiaka tu mambo ya kutusumbua sana. Lakini kama tunaweza kuelewa ndani ya imani ya kwamba ushindi wa Mungu ni wetu na kwamba Bwana
Dass es wahr sagte, ich gebe euch Macht.
na yale ambayo Bwana aliyosema ni kweli, ninawapa uwezo juu ya nguvu zote za shetani.
Wir brauchen
Amina.
uns gegeben hat.
Hatuna hitaji ya kuweza kuombea hiyo tu, lakini tuweza kushukuru Mungu kwa maana alishaka tupatia hiyo, ashaka tupatia hiyo nguvu juu ya uwezo wa shetani, naye aliipata, aliishika, aliikamata na kuitupatia kwa bei kubwa.
Erkämpft. Hat sie genommen und
Hakuikamata na kuileta tu kwa urahisi, lakini kupitia Golgotha ndiyo hiyo kuwezekana. Nasi tunatumaini na tunaamini ya kwamba tunaweza kusonga mbele pamoja na Bwana.
Es wird immer so sein, wenn wir heute
Ndiyo itakuwa hivyo siku zote kama tunaweza kuiomba hapa.
Nöte, Probleme,
Tena tunaweza kuuliza leo hapa, kila mtu ana mahitaji, ana mashida na matatizo, unaweza kujua hiyo.
nur die Möglichkeit hätten,
Na ijapokuwa watu wanapokuwa na uwezo wa kuweza kuisema,
nicht irgendeine Last trägt,
akose hakuwezi kuwa hata mtu hapa ambaye hachukue mzigo fulani, ambaye hana huzuni ndani mwake, asiyekuwa na tabu ndani mwake, iwe yake mwenyewe,
ob in der Familie sein mag, irgendwie trägt ein jeder.
iwe karibu yake, iwe ndani ya jamaa yake, iwe mahali popote, kwa hali moja au namna nyingine, kila mtu anakuwa na kitu fulani cha kumsumbua. Lakini tunapaswa kujifunza ili tuweze kusahau mambo yetu sisi wenyewe na tuweze kusahau hiyo adui inayotuzunguka na pia ambayo inataka kutushika. Lakini tunapaswa kujifunza kuweza kutumainia Bwana aliyesema kwamba uniite kwa siku ya taabu. Zaburi 50 mstari 15.
Damit
Hakusema enda mwende munungunike, mzungumuze kuhusu tabu yenu, musebesebe kuhusu mateso yenu au munungunike, hapana.
nein,
Lakini anasema muniite kwa saha ya tabu yenu na mimi nitawajibu nanyi mtanitukuza. Zaburi 50 mstari 15. Nasi pia tunapaswa kujifunza hiyo. Tunapaswa kuzungumzia kwa huyo wa kweli katika mahali yote. Na wakati tunapomzungumzia Bwana, hiyo ndio mahali pa kuzungumzia, kwa maana yeye ana uwezo wa kutusaidia na mapenzi yake yanapaswa kufanyika, itafanyika duniani kama vile mbinguni.
mich gefreut, nach Jahren
Niliweza kufurahi pia katika kijiji moja ya kusini ya Ujerumani, wakati miaka fulani wandugu na wadada walipokuwa wakuja katika nyumba, na mara nyingi walikuwa wakikaa kwenye meza wakisikiliza. Ni mambo mawili siku zote, furaha na kukata tumaini. Lakini mambo hayo yanakuwa katika hali iliyo moja. Lakini Mungu atakuwa macho ili kwa mwisho asiweze kutushuhudia sisi. Naweza kuambia waziwazi, Mungu atashuhudia tu neno lake. Mungu atashuhudia neno lake, hiyo ni kweli.
regieren haben,
Na ni hivyo ndivyo Mungu anasema. Amina. Amina.
alle Deutungen und Auslegungen
Na hivyo hivyo kama vile Mungu alivyo hai, hakuna kitu cha kuweza kukosoa. Yeye atashikamana na neno lake na matafsiri zote na hii mawazo mengine yote itakuwa na mwisho wake. Lakini Mungu yeye mwenyewe anabaki kuwa wa kweli milele na milele. Na tuweza kuitambua pia kose katika hii miaka iliyopita. Tulitambua ya kwamba haihusu kuweza kufanya tu ibada ya kiungu, haihusu kuweza kufanya siasa ya kizehebu, lakini inahusu neno la Mungu. Hakuna kitu kilichokuwa cha damani kwa ajili yetu kama vile neno la Mungu. Nasi tunalichukua ndani ya mioyo, ndani ya moyo,
und bewahren und bewegen es uns und bewahrt uns.
na tunailinda na tunaliwaza ndani mwetu, nalo linazunguka ndani mwetu na linatulinda.
Tragen es,
Amina. Tunalichukua na tunachukuliwa na neno, tunalilinda nasi tunalindwa na neno. Ndiyo, hiyo ni kitendo kinachofanyika kwa ngambo mbili.
sondern
Mungu haiko wa maneno, lakini yeye anajua yale anayofanya. Sifa na shukrani iweze kupewa kwa jina lake la utukufu. Kwa mwisho hatutakuwa wajinga, msijisumbue. Na hiyo ndio tuko hayo leo, lakini kwa mwisho hatutakuwa wajinga.
Tag des Heils,
Ndani ya Biblia inasemeka kuhusu siku mbili. Moja ni siku ya wokovu na ni siku ambayo tunayoishi ndani, na ni siku ambayo Bwana aliyofanya kwa ajili yetu. Nilifurahi kuhusu matamshi haya ya kwamba ni siku yetu, siku yangu, siku yako, siku yetu.
Kulikuwa siku, ndiyo
Andere wahrgenommen haben. Dies ist der Tag,
siku za wengine ilikuwa ni siku gani? Lakini leo ni siku ambayo Bwana aliyofanya,
der Tag
ambayo tunaweza kukamata na kukubali, ambayo Mungu anayotupatia, siku ambayo tuliweza kuingizwa katika mpango wa Mungu.
worden sind.
Na Paulo anaisema ndani ya Wakorintho wa pili sura 6 ya kwamba ni siku ya wokovu,
Zeit. 2. Korinther
kama wakati wa kukubaliwa. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 2 imeandikwa,
zur wohlgefälligen Zeit habe ich dich erhört.
kwa wakati wa kukubaliwa nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia.
Jetzt ist die hochwillkommene Zeit. Seht,
Tazama sasa ni wakati wa kukubaliwa, tazama sasa ni siku ya wokovu. Amina.
schließt alles mit ein, was Gott uns
Siku ya wokovu muna yote ambayo Mungu aliyotuahidia. Siku hiyo ilikuwa na mwanzo na itakuwa na mwisho, na kisha siku ya tabu itakuja, siku ya kasirani ambayo inasemeka pia ndani ya andiko nyingi za Biblia, sana sana ndani ya Malaki.
und dann kommt des Zornes findet ja nur 3 Kapitel,
Yule aliye na tafsiri ya Menge
10, ich glaube in der Luther,
anaweza kuipata, anaweza kupata sura 3, lakini ndani ya tafsiri ya Luteri muna sura 4.
Mose hatte seinen Tag und seine
Inaweza kuwa ndani ya tafsiri ya Luteri mstari wa kwanza. Kulikuwa siku zote siku moja. Noa alikuwa na siku yake na Musa alikuwa na siku yake na wakati wake, lakini sasa ni siku yetu, wakati wetu, mwisho wa siku ya wokovu, kumalizia ambayo Mungu anayofanya pamoja nasi kwa neema. Nasi tunaweza kufurahi kwa maana
informiert hat
nasi aliweza kutupatia habari juu ya yote, hakutuacha katika giza, kama vile anaandikia Watesalonika ya kwamba ndugu, ninyi si wa giza, ili siku hiyo iwaangukie kama vile mwizi. Utukufu kwa Mungu. Tunaweza kusoma hiyo ndani ya Watesalonika wa kwanza sura 5 kwenye mstari wa 4.
Ihr aber, liebe Brüder,
Lakini ninyi ndugu, si katika giza, hata siku ile iwapate ninyi kama mwizi. Hapana.
Gnadenlicht geschenkt,
Na ni kwa neema ndiyo Mungu alizotupatia nuru, nasi tunaweza kusifu kwa ajili ya hiyo, na si
Gnade Gottes erfahren haben.
kwa kutupatia majivuno, lakini tunaweza kujisifu kwa maana ndivyo tuliweza kufanya mazoezi ya neema ya Mungu, na kwamba tunaweza kuona kama vile Musa angeliweza kuona wakati aliposema kwamba kama naweza kupata neema mbele ya macho yako, unijulishe njia zako, Kutoka 33 mstari wa 13. Watu walioweza kupata neema mbele ya Mungu watajua njia za Mungu, na hiko hivyo hivyo pamoja nasi. Nasi tunaweza kujua njia za Mungu pamoja na kanisa lake, nasi tunaweza kusema kwa imani ya kwamba Bwana ataweza
Zurückgehen wird,
kupanda pamoja na taifa lake mpaka mwanzo, ili mwisho uweze kufanana na mwanzo. Ndiyo,
er war gemäß dem Worte
naye atarudi pamoja na taifa lake mpaka kwenye mwanzo. Na kama vile Yohana alivyoweza kutimiza huduma yake iliyokuwa ikilingana na neno la Mungu, na hivyo hivyo sasa kuendelea ikakuja inayohusu huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo, na vile vile wa mitume na kanisa ikaendelea, ilikuwa ikihusu kuendelea kusonga mbele ndani ya ufalme wa Mungu mpaka ahadi zote ziweze kupata utimilifu wake. Na kama tunaweza kutazama tangu wamsho, Mungu alikuwa akisonga mbele, kuhesabiwa haki, utakaso, ubatizo wa Roho Mtakatifu, na sasa ufunuo wa neno lake na mapenzi yake, kufunuliwa kwa mihuri saba na maana ya jina la Yesu. Kwa jumla yote ambayo wengine wote hawakuweza kupata, nasi tunaweza kuyaona kwa neema. Haleluya!
Unser Verdienst,
Sio kwamba tunastahili, lakini
und Führung Gottes.
ni misimamo na mwongozo wa Mungu. Ndani ya neno iliweza kusomewa ndani ya neno la kuanzisha, tuliweza kuelewa ilikuwa ikihusu nini. Hapa inasemeka, tulisoma sote Mambo ya Nyakati ya Pili sura 14 mstari wa 10.
Asa den Herrn seinen Gott an und betete.
Naye Asa akalilia Bwana Mungu wake akasema. Nawaza kuhusu hiyo pia nayo kwa ajili yetu na kwa ajili yangu kuna funzo kubwa. Aliona, akaona nguvu za yale wale kwa kiwazunguka, akaona hiyo nguvu zote kwa kuzunguka, lakini hakuangalia hiyo yote, akageukia Bwana, akafunga macho juu ya yote ilikuwa ikizunguka mbele yake, lakini alikuwa akijua nani anapaswa kuzungumzia, alikuwa akijua nani aliyekuwa na uwezo wa kumsaidia. Mstari wa 10.
Den Herrn, seinen Gott an.
Mstari wa 11 Kiswahili. Naye Asa akalilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana,
Ist bei dir kein Unterschied zwischen einem Starken und einem
hapana kuliko wewe kwa kusaidia. Eti wewe peke yako unaweza kusaidia mdhaifu na mwenye nguvu. Utusaidie Bwana Mungu, kwa maana wewe tunakutumainia, na ni kwa jina lako tumekuja juu ya makutano makubwa haya. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, hata mtu asikushinde wewe. Haleluya. Mnatambua ya kwamba haikukuwa tu ombi kama vile tunafanyaka kila wakati. Mnisamehe kusema maneno haya au kwa namna hii, lakini mimi mwenyewe naweza kufanya kosa hivyo pia. Lakini waamini wengi wanaomba kwa muda mrefu, kwa kiwango wanaweza kuingia katika kukata tumaini na kutokuamini, na kisha wanakwenda zao. Lakini hivyo hivyo ndivyo ni pamoja na sisi au watu wengi katikati ya waamini. Kwa kiwango wanashukutana katika kukata tumaini, wanaanguka katika kutokuamini, wanaanguka katika kukata nguvu na kukata tumaini,
Hat keine langen Gebete gemacht,
na hawataweza kusimama. Lakini nani hataweza kushindwa? Ni yule anayetumainia Mungu, ni neema ya Mungu. Huyo mtu hakufanya maombi marefu, hakuweza kuombaomba na kusema maneno mengi. Aliweza kutamka tu yale iliyokuwa ikiwa ndani mwake, akatamka uaminifu wake kwa Mungu. Hiyo ndio uaminifu, na sio kwamba oh Mungu unaona mambo haya na hiki na hiki na kile na kile, ona siri hii. Lakini hapana, aliweza kutamka uaminifu wake ndani ya maombi. Ila akasema hapa Bwana, ya kwamba Bwana wewe ndio unaweza kusaidia mwenye nguvu na mdhaifu. Hakusoma, hakuomba kwa saa mrefu au kwa saa moja, au Mungu tusaidie, unisaidie basi tusaidie kwa wakati, lakini anasema kwamba wewe Bwana, wewe peke yako unaweza kusaidia mwenye nguvu na mdhaifu. Ataka kusema kwamba hao wawili, mwenye nguvu na wadhaifu, wote wanastahili msaada wa Mungu, wanahitaji msaada wa Mungu. Aliweza kuomba kwa imani, aliweza kutumainia na kutamka uaminifu wake ndani ya Mungu. Akasema Bwana Mungu wetu, kwa maana tunakutegemea wewe. Ombi hili ni nzuri sana. Hili ni ombi ndani ya imani, lakini lilikuwa la kweli na lilikuwa likijaa uaminifu kubwa na mambo mengi ndani yake, ya kwamba ni wewe ndiye tunategemea, na kwa jina lako tumekuja juu ya makutano makubwa haya au ya kundi kubwa hili. Hii si kitu fulani cha ajabu. Hapa mtu aliweka matumaini yake ndani ya Mungu, aliweka matumaini yake ndani ya jina la Bwana, ya kwamba ni katika jina lako ndiyo tumetoka pamoja na wewe. Iwe mtu aweze kuwa mwenye nguvu au mdhaifu, wewe una uwezo wa kusaidia hawa wawili, na hawa wawili wanakutumainia, mdhaifu na mwenye nguvu. Na kisha kuna kuja mwisho wa maneno, mwisho wa mstari wa 10, hata mtu asikushinde wewe. Hakusema juu yangu, alikuwa akijua ya kwamba alikuwa amewekwa pale na Mungu. Alikuwa akijua ya kwamba nasi tuko taifa la Mungu na adui zetu hawana kupigana na sisi, wanapigana na Mungu. Hatukusikia hiyo ndani ya mahubiri ya ndugu Branham, anasema ya kwamba mwache shetani aweze kukamata mwana wa Mungu, naye atapigana na Mungu, na Mungu anakuwa pamoja, anakuwa macho juu yetu. Na hivyo ndivyo vilivyoandikwa hapa kwa mwisho wa mstari wa 10.
Unser Gott, kein Mensch soll dir gegenüber sich behaupten.
E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, hata mtu asikushinde wewe. Anaweza kufanya hivyo, anaweza kujaribu, anaweza kujaribu, hataweza. Mungu ni mwenye uwezo, mweza yote. Yeye yuko kwa upande wetu, kwa maana sisi tuko kwa upande wake. Yeye yuko pamoja nasi, kwa maana nasi tuko pamoja naye. Nasi tuliweza kumtamkia uaminifu wetu, nasi tunamtumainia Na tunatumaini pia ya kwamba nasi anaweza kutumainia. Anasema tena kwa mstari wa 11, mstari wa 12 Kiswahili, basi Bwana akapiga wa Ethiopia, na si Asa aliweza kupiga wa Ethiopia, na si jeshi la taifa la ndio liweza kupiga wa Ethiopia, lakini Bwana akapiga wa Ethiopia mbele ya Asa na Yuda. Na Bwana anatembea mbele yetu kama vile alifanya pamoja na hao. Nasi tunaweza kuamini ya kwamba yeye ni yule yule tena leo, kuamini ya kwamba anatembea mbele yetu na
Propheten Jesaja
anafanya ulinzi wetu kwa nyuma, kama vile andikwa hapo katika nabii Isaya. Na kama anatembea mbele yetu,
leisten können.
kitu gani inaweza kupingana na yeye? Mbele yake na mbele ya uso wake mbingu na dunia vitakimbia siku moja. Na hiyo ndio inaandikwa katika Ufunuo sura 20 akwanza kwanza kwa mstari wa 11.
Er ist der Herr.
Na yeye Bwana ni mfalme, yeye ni Bwana wetu na Mungu wetu. Na kisha kwenye sura 15, Mambo ya Nyakati ya Pili sura 15, haya ni mawazo ya kilindi sana na ya damani kwa ajili yetu ambao tuliweza kusomewa na kutamkwa hapa. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 15 mstari wa 2 katika mwendeleo.
Sucht, lässt er sich von euch
Bwana ni pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini kama mkimwacha yeye atawacha ninyi. Acha Mungu atufanzie neema ili tuweze kushikamana naye, tuweze kushikamana neno lake, ili naye aweze kushikamana nasi na aweze kuwa pamoja nasi kama vile alivyoahidi.
Er kann sein Wort nicht brechen, aber wenn
Naye hawezi kuvunja neno lake,
abweichen,
lakini kama tunaweza kutengana neno lake, ndiyo sasa anaweza kushuhudia nini? Nani ambaye anaweza kushuhudia? Sisi? Hapana, haiwezekane. Tunapashwa kushikamana neno lake, tunapashwa kulipenda, tuweze kuchukua ndani mwetu, tuliweze kuliweka ndani mwetu, tuweze kuliwazia ndani yetu, tuweze kulilinda, tuweze kufanya mazoezi kama vile nguvu ya Mungu ilivyokuwa, ambayo ndani yote iliweza kuitwa kwa kuonekana. Amina.
Verlasst, wird auch er euch verlassen.
Lakini kama mkimwacha naye atawacha ninyi.
Namen derer
Inaandikwa katika nabii Yeremia
werden in den Sand,
ya kwamba majina za wale wanaoacha Bwana wa majina zao zitafutwa, zitaandikwa ndani ya mchanga, ndani ya Yeremia 17 mstari wa 13.
sondern in den Sand. In Vers
Lakini wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo,
ist Israel ohne den wahren Gott gewesen.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 15 mstari wa 3. Tangu siku nyingi Israeli wamekuwa pasipo na Mungu wa kweli, wala hawana kuhani wa kufundisha, wala hawana sheria. Tangu muda mrefu kanisa nalo lilikuwa bila Mungu wa kweli.
Dargestellt und wussten nicht, wie sie ihn
Waliweza kumuonyesha kwa namna hii na namna ile, lakini walikuwa hawajui namna ya kuweza kumuonyesha. Lakini nasi hatutengenezake Mungu, lakini Mungu alitufanya. Sio sisi ambao tunaomtengeneza au tunaoweza kufanya na jina lake kwa mambo mengine, hapana. Lakini yeye alitutengeneza kwa uso wake. Inasemeka kwamba taifa la Israeli lilikuwa pale bila Mungu wa kweli. Pale haikuwa tena mafundisho ya kikuhani, lakini ilikuwa ni maandishi na mafundisho ya kimaandishi ya waandishi. Kila mtu alikuwa akimtafsiri kwa namna fulani na namna nyingine, na watatu naye alikuwa akimtafsiri kwa namna nyingine. Lakini sasa kwa mwisho
priesterliche
wakashikwa katika matafsiri bila kuweza kuwa na neno la kweli na mafundisho ya kweli na kimafundisho ya kikohani. Kwenye mstari wa 4. Lakini wakati walipogeuka kwa Bwana Mungu wa Israeli katika matata yao au tabu yao na kumtafuta, akaonekana kwao. Haleluya, utukufu kwa Mungu. Wakati walipomtafuta naye akaonekana kwao. Amina. Leo pia atajiacha ili aweze kupatikana kwetu. Kwenye mstari wa 7, nanyi muwe na nguvu, wala mikono yenu isiregee
oder den Mut, denn euer Tun.
au msipoteze matumaini, Kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu.
Erfüllung finden durch die Gnade Gottes.
Acha andiko hii pia nayo iweze kupata utimilifu wake ndani yetu kwa neema ya Mungu. Na kama vile iliweza kuonyeshwa, yule anayeweka matumaini yake ndani ya Bwana hatapata haya.
Gefallen.
Acha ipendeze Mungu katikati ya hii kushindwa yote, katikati ya mateso yote ambayo tunaweza kuwa nayo sisi sote, aweze
Groß werden zu lassen.
kukomalisha utukufu wake, aweze kushuhudia neno lake na aweze kuheshimisha jina lake. Haleluya. Acha Bwana Mungu aweze kutubariki, atufanye watu wa kushukuru sana, aweze kutufunza namna ya kuomba, ni ili tuombe ndani ya imani, tuweze kuzungumuza na Mungu, tuweze kumzungumzia kwa uaminifu, ndiyo tuweze kumuletea kwa imani yale ambayo tunataka kumuletea. Ingine yote anajua kufanya mambo yote, na mambo yote nayo baki yeye atayafanya,
Gelobt sei sein heiliger Name.
atafanya mambo yote vizuri. Jina lake takatifu liweze kusifiwa. Amina. Tusimame kwa ajili ya maombi. Baba uliye mbinguni, tunakuambia asante kwa ajili ya neno lako la uwezo ambalo ulitupatia. Tunakushukuru kwa maana haujabadilika, ungali yule yule leo, jana na hata milele na milele. Tunakushukuru kwa maana ulijijulisha pia leo kwa wale ambao wanao kutafuta katika kweli na wanao weka kwa moyo wao wote kwa uaminifu wao kwako wewe Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea maabudu Bwana. Wewe ni yule yule leo tena Bwana. Tunakutumainia na tunashikamana na wewe au kutegemea wewe, kwa maana wewe utaongoza taifa lako kwa hali njema, na hapa karibu utatoka katika imani tukiona tuiamini. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya wale wote ulioweza kuokoa, kwa ajili ya wale ulioita, wale ulioweza kukokota kwako. Bwana, tunajua kwamba utakokota pia wale wote uliojua tangu mwanzo kwa ajili ya uzima wa milele Bwana. Kwa jina lako takatifu uliweze kupewa utukufu. Amina.